Ramadan, Ramadan.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتوه بخلوا به وتولوا وهم معرضون. صدق الله العظيم. ومنهم من عاهد الله. Tuko kwenye aya ya 75 katika surati Tauba, na hii ndio sura ambayo kwamba imeeleza sana juu ya wanafiki. Kwa nini waelezwe sana wanafiki? Kwa sababu ndio wengi ambao kwamba wataingia motoni. Kwa nini hawaelezwe makafiri zaidi? Kwa sababu makafiri wajulikana, mnafiki hajulikani. Twaswali nao, twazunguka nao, na Mtume alikuwa nao, na kila wakifanya maneno huwa wao huwapa kwamba wao hawakufanya. Katika aya za leo nafikiri tumeeleza kisa cha mmoja akiitwa Thalaba, ambao katika hao wa minhum man ahada Allah, na katika wao wanafiki kuna waliomwahidi Mwenyezi Mungu. Na hapa ifahamike kwamba si hao wana maanswari wa Madina peke yao, sifa hizi wanazo watu mpaka ila yaumul qiyama. Wa minhum man ahada Allah, kuna watu humwahidi Mwenyezi Mungu. Humwahidi vipi? Ataka yeye aandikane mkataba na Mwenyezi Mungu. La in atana min fadlihi, lau wakipata katika fadhila zake, lanasadaqanna, watatoa sadaka sana, watatoa zaka nyingi sana. Wala nakunanna minas salihin, na tutakuwa ni katika watu wema. Huyu alikuwa ni Thalaba ibn Hatib. Pia kuna na mwingine akiitwa Al-Jadd bin Qais, kuna na wengine na mwingine akiitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Lakini hunu ni mfano tu, watakuja wengi. Sababu ya kuteremshwa aya hii ni hawa, Lakini sio sababu ya kuwa hii aya iko kwenye Qur'ani kwa sababu ya watu watatu. Hata mimi na wewe tukiwa na tabia namna hizo tutaingia. Kuna watu huona kwamba mimi sina tu, nikipata Mwenyezi Mungu akinipa, maskini utapata habari, nitamaliza maskini wote waondoke. La in atana min fadlihi lanasadaqana. Sasa tuambiwa wale watu ambao kwamba wao fikra yao, mindset yao katika dini ni kutoa, hawana tu, wakipata watatoa. Sasa huyu Talaba alikuwa ni hamamatul masjid, alikuwa ni mtu hatoki msikitini, yuko na Mtume. Siku nyingine alikuwa akitoka mbio baada ya swala kwenda kuzengere chochote. Mtume amwambia, mbona una haraka wewe? Mwenye haraka una jambo gani la kutoa haraka? Manake kuna watu wengine bado wao kumtangulia imamu kupiga salamu tu. Swala zote, raka zote atakuwa na imamu, ikisikia tahiyatu atakuwa na haraka sana. Basi ile assalamu alaikum, ashapiga salamu ashamaliza, huyu ataka kutoka mbio. Na huyu ilikuwa hivyo hivyo. Mtume akamwambia, una nini? Akamwambia, Rasulullah, nguo yangu mimi ni hii hii, nataka kwenda kumpa mke wangu naye apate kuswali. Katika kutoa zile sababu, wa minhum, manake saa zote si murongo wale. Kisha akamwambia Mtume, basi suniombie Mungu na mimi nipate niwe kama kina Abdurrahman bin Auf na kina wengineo. Mtume ambaye hapo hapo ulipo. Lakini ya Rasulullah, na mimi nataka kutoa zaka bwana, hamu yangu na mimi nikutoa. Kama uona kule kutoa kuzuri sana, utakerwa wewe, watu watakusimamia kama tongo. Mtume ambaye hapo hapo akamwambia Mtume, la in atana min fadlihi, tukipata fadhila za Mwenyezi Mungu, lanasadaqana, tutatoa zaka tena, wala nakunanna minasalihina, tutakuwa katika watu wema, tutakuwa hatutoki msikitini. Si rahisi mtu kuketi msikitini tena baada dhuhuri au baada al-maghrib, akangoja na isha. Hujaingia kwenye maktaba ile manzil ya wale watu wenye nacho, huwezi kuswalia dhuhuri na alasiri kwa jamaa, itakupa taabu. Hata wale maskini walimwendea Mtume wakamwambia, dhahaba ahla duthuri bil ujur. Walimwendea maskini walimwambia Mtume, bwana, hawa matajiri Wametukua kila kitu. Kisha na wao yusalluna kama nusalli, waswali kama sisi, wanasumu kama sisi. Tena wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wao hupata watu wana sadaka, watu wana zaka, kwa sababu wana mali. Sisi hatuna kitu. Mtume akamwambia, ala wa inna bikulli takbiratin sadaqa, hujui kama kila zile takbiri mnazoleta ni sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa. Semeni dubura kulli salatin, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Imekuwa 99 hizo, na mumalize wala ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, takuwa 100. Hizi ndizo albaqiyatu salihat Mtume aliwapa maskini. Wakarudi wakamwambia ya Rasulullah, lakini na wao pia wazileta hizi. Akamwambia basi dhalika fadlullah, hiyo fadhila ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, humpa mtakao. Kuna watu pia ulimwengu na akhira, na wao wamepewa. Lakini Mtume sababu kusema zile, ajua mwenye senti hana time ya kuweza kuleta hizo takbiri na tahlili, hana utulivu. Pengine aweza kujenga na msikiti haswa, yeye ataswali Ijumaa na Idi kwenye ule msikiti. Mamilionea waweza kuja kuswali swala tano, kisha wakae baada ya swala watoe na tahlil na tahmid. Hakuna kitu haki. Hata wao na time, wao fikiria madili tu, hana time ya kufikiria hilo. Mimi na wewe mambo kazi. Yuko mmoja alimsikia shekhe alikuwa akitoa darsa mwenye mansabu akisema mwenye kuleta subhanallah huwa yeye amemeza mti ndani ya pepo, walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Akamwambia, lakini mwenye mimi uzieta mno hizo, mimi nina shamba basi huko. Anambia bustani, shamba. Anambia nazisoli upekazo ni kidogo, na majembe uyapekao kukata hiyo miti ni kidogo. Manake ukitoka msikitini utamramba huyu, umrambe huyu, umrambe huyu, namna hii wazivunda zote zile ulizozipanda. Yuko mmoja alikuwa akienda naye msikitini mwenye, akienda kabla ya wakati alfajiri, akiingia naye mwenye ungia kama saa 10:30, basi akasoma akafanya swala suna zake na nyuradi zake na nini mpaka ukaadhini alfajiri, kaandikwa nyuradi zile za kabla alfajiri, ukaswaliwa, kisha kaletwa nyuradi baada ya alfajiri, akaketi kwenye sijda mpaka jua likitoka, akaswali ishraqi. Na yule bwana yuko na mwenye mwansabu, wakatoka, kampeleka mwenye nyumbani, na yeye akaenda zake kwake.
Baada ya muda, mara yule bwana akawa haonekani tena. Mwenye muulize, yuko wapi huyu, yuko wapi? Ambia yuko. Mara akaja akatokeza baada ya siku tatu nne, kaambia wapi bwana, mbona mtu potea wewe? Anambia mwenye nimepata kibarua. Basi mwenye msabu akamwambia, wewe ni heri mbwa kama wewe. Akamwambia mwenye, mbona unaambia mimi heri mbwa? Mimi nimekuwa ni mbwa. Akamwambia basi ni bora mbwa kuliko wewe. Kwa nini mwenye? Yule bwana wale jibwa akimrushia kitu ule jibwa kwenda mbio akaenda akakitukua kisha akarudi kwake yule. Mbwa hurudi kwa bwanake akirushiwa kitu. Wewe umerushiwa kidogo tu umekimbia. Na hii ndio tabia ya wanafiki. Wanafiki wetu ni kwamba wakitoka wakipata, hata ule mwendo ubadilika. Akikosa huo mwendo mwingine. Yataka wewe usibabaike kwa kukosa, usibabaike kwa kupata. Ukipata uwe manake makini, na ukikosa uwe makini. Thalaba alikosa akawa taabani, akawa hawezi, akamwambia ya Rasulullah, niombea na mimi nipate kitu. Mtume akamwambia la, vile alivyokuweka Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo, usiwe na pupa. Lakini hakusikia, akataka kuomba. Na wanafiki wengine walikuwa wakenda kwa Mtume kumwambia hii wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna. Walikuwa wakisema, walikuwa na ajenda nyingine. Nasikia kwamba huyu Mtume akikuombea Mungu utapata. Hebu twende tuangalie ni kweli au ni kutuenjoy tu sisi. Walikuwa na shaka. Na desturi Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Wewe tia imani kwamba mimi nitapata. Mwenyezi Mungu ni karimu. Usimtilie wasiwasi kwamba nitapata wapi bwana. Hawakupata watu wamjua Mungu sana. Si mambo ya kumjua Mungu sana, ni mambo ya imani sana. Wale walikuwa na shaka juu ya kupata kwao, wakaona kwamba na wao wakataka ili na wao wapate kutoa. Falamma atauhu, basi walipopoa, min fadlihi, kwenye fadhila zake, bakhilu, walifanya ubakhili. Kupata utapata, lakini ukizipata si rahisi kuzitoa. Falamma atauhu bakhilu bihi, atafanya ubakhili kwayo. Na wewe jipime, ukipata ufanye ubakhili ufanyi.
Ukipata waweza mtu akikuja kwa haja na wewe ukatoa. Jitesti na wewe. Je, wewe watumia kwenye njia ya sawa? Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, basi hufanya ubakhili. Thalaba alikuwa hivyo hivyo, alipopata sasa Mtume kawa mzengea Thalaba hammoni, mara swala humpita. Thalaba akiulizwa yuko wapi, Thalaba akisema habasa maluhu, mali yake amemfunga. Si rahisi uwe na mali kisha uweze kuhudhuria swala za jamaa. Ikiwa huna la kufanya utahudhuria swala ya jamaa, huna pa kwenda utahudhuria swala ya jamaa. Lakini Mungu amekugundua, kisha ati wewe uketi msikitini ni kitu kigumu. Thalaba ikawa hahudhurii jamaa, ikawa jamaa zote hahudhurii, hujiswalia nyumbani. Ijumaa ikiingia, Thalaba ikawa huonekana Ijumaa mpaka Ijumaa, na hutoa udhuru saa zote kwa Mtume. Unajua watoto ugonjwa, kazi nyingi nini. Mali yamekuwa mengi na makazi yamekuwa mengi. Ikateremka aya ya zaka, wale muamilina wakenda. Muamilina ni wale maaccountant wenye kupika hesabu, wakenda wakamwambia Thalaba, tumekuja tutaka kutukua zaka, kuhesabia zaka, kila mmoja hutoa zaka. Zaka nini? Akamwambia zaka kila 100 utalipa 2.5. Kila shilingi 100 utalipa shilingi 2.5. Ngamia watano utatoa ngamia mmoja. Sasa akiangalia yeye ana ulufu ngamia, akipiga hesabu aona ngamia watakuwa wengi, hakutoa. Anambia in hiya illa jizya. Hiyo sasa imekuwa si zaka tena, ni jizya, ni taxi. Akipima ulistahzi'u, mafanya stihzai. Kul abillahi wa ayatihi tastahzi'una, mafanya stihzai na amri za Mwenyezi Mungu na maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wakateremshiwa hiyo aya, kul abillahi wa ayatihi tastahzi'una, mafanya stihzai. Imekuwa sasa zaka mtaiita taxi. Wale wakaambiwa, bana, sisi tutakwenda huko kisha tutarudi. Mwenyezi Mungu akateremsha haya aya, faaqabahum nifaqan ila yaumi yalqawnahu, tukatia seal Wa yule Thalaba, msirudi tena kutukua zaka mpaka siku atakapopambana na Mola wake, atazitoa mbele ya Mola wake huko. Yeye peke yake ndio iliyoteremshiwa kwamba hawataki tena zaka kutukua, kwa sababu amesema in hiya illa jizia, na mfanya ugumu. Lakini baada yake na wakati wake ilikuwa kila mtu lazima alipe, hakuna hata Eloisa pia pokonywa. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, tukuani, isipokuwa hii imenasikh hiyo. Faaqabahum nifaqan, Mwenyezi Mungu akatia sil ya nifaqi kwa Thalaba, fi qulubihim, katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu akishakupiga muhuri kwisha, ila yaumi yalqaunahum, mpaka siku watakapopambana na mimi. Kuna siku utakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu, na sote tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu na tutaulizwa, wewe ulipata mali kadhaa, uliyatoa vipi? Wewe una ukhti yako alikuwa hali kadhaa, kwa nini hukumtizama na ulikuwa nacho? Faaqabahum nifaqan fi qulubi ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku atakayopambana na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Bima akhlafu Allah, kwa sababu wao walimkhalifu Mwenyezi Mungu. Ma waaduhu, lile ambalo kwamba walitoa wadi, mwambia Mungu ukipata mimi nitatoa, umepata hukutoa. Wa bima kanu yakdhibuna, na kwa vile nyinyi mlisema urongo. Basi alam ya'lamu, hii ni hamza na istifhami, na ya'lamu ni ya tauqii, ya kukemea na taubihi, taubihi na kukemea, kukemea. Alam taalamu, hamujui? Kwa nini nyinyi hamujui? Anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, kwamba Mwenyezi Mungu ajua siri zenu na mnong'ono wenu, mkinong'ona au mkatia kwenye Twitter uko peke yake, kisha ukairusha ukaona wewe uko peke yako, Mungu ajua. Wa anna Allaha, na Mwenyezi Mungu allamul ghuyub, ni mjuzi ya yote yaliyositamana. Kuna vitu wewe wavijua, mimi sivijui. Sasa ile ni ghaibu kwangu mimi. Utamdanganya mtu mwingine.
Lakini yule mwenyewe ajua na Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Kabla hujapanga kule kusema urongo. Alam ya'lamu, ini alam ni istifhami. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, pia ya istifhamu. Alam ya'lamu anna Allaha sirrahum, Mwenyezi Mungu ajua. Alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum. Mwenyezi Mungu ayajua yote yalositamana ndani ya nyoyo zao, na Mtume alikuwa akiwaambia yale wao wanavyofikiri, wanavyosema ndani ya nafsi zao. Wayakuluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqulu, walikuwa wakisema kwenye nafsi zao, sije Mungu akatuadhibu sisi kwa haya tuyanenayo, kwa sababu Mungu ajua kwamba wakithibitishiwa yale maneno ambayo kwamba huyasema, na kila kitu kitaletwa mbele yako. In taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah. Wewe ukatukua chembe tu ya khardal kama mtama ile, basi Mwenyezi Mungu atampokonya mtu hicho, hata kumpiga dharba ya mamilioni ya senti, ukatoa chochote kidogo tu, basi yati biha Allah, Mwenyezi Mungu atakileta siku ile. Hatuambie kitu cha huyu ulifanya nini? Hivi hivi hivi, ulifanya kadha kadha kadha. Mwenyezi Mungu akusimangize na akupige boko. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Tutakoma hapa aya 79. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum. Ndio tutasoma kesho. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Jana tuliweza kumaliza kiswa cha Sayyidina Umar kuweza kuftahi Quds, na pia tukaangalia namna alivyokuwa akiendeleza serikali yake, khilafa yake na uongozi wake ulikuwa namna gani Sayyidina Umar radhiallahu anhu, namna alivyokuwa akitembea usiku kujua hali za wananchi wake na kuweza kutatua Matatizo ambayo yalikuwa yamejificha au hajawahi kuyaona. Inshallah taala leo tutaweza kuangalia namna ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, mambo aliyoweka yeye katika khilafa yake, auliyati Umar radhiyallahu anhu, mambo ya mwanzo aliyopatana nao Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Awalan, yeye ndo mtu wa kwanza au khalifa wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin. Sayyidina Abubakar alikuwa akiitwa Khalifatu Rasulillah, lakini alipokufa baadhi ya masahaba wakamwita yeye Sayyidina Umar Amirul Mu'minin, na yeye akajaribu kulistopisha ama kulikataza hilo jina. Wale masahaba wakamwambia, kwani haikuwa wewe ndio kiongozi wetu, ndio amiri wetu, na hatukuwa sisi waumini? Ndio ikawa ile jina la Amirul Mu'minin lilianzia kuanzia wakati huo, na yeye Sayyidina Umar akaweza kulipokea na kulitumia. Ikawa zile barua zake akitumia, akiandika, akiandikia wafalume akitumia Amirul Mu'minin. Sayyidina Umar ni mtu wa kwanza aliyeweka kalenda ya Hijri hii ambayo tuitumia sisi Hijria. Yeye ndo mtu wa kwanza aliyeweka baada ya kuftahi miji mingi, na kila mji ukawa na kiongozi, una maliwali, magovernors, na kuna communication nyingi, huyu andika na yule yuandika, na anapoandikiwa yeye akijibu. Kwa hivyo ukawa kuna confusion, watu hawajui kuwa barua hii iliandikwa Ramadhani tarehe 12 Ramadhani, lakini Ramadhani mwaka gani? Inaweza kuwa Ramadhani ya mwaka jana, kwa sababu Arabu walikuwa wakitumia miaka kulingana na matukio. Mtume alizaliwa Amul Fil, mwaka wa ndovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale ndovu waliokuwa wameletwa kutoka Yaman kutaka kuvunda Al-Kaaba na mfano wake. Sengine kukiwa kuna ukame, ukijulikaniwa ule mwaka kama mwaka wa ukame, kitu kama hiko. Lakini sasa serikali imekuwa kubwa, khilafa imekuwa kubwa, watu wako mpaka Iraq, wako mpaka Syria, kuna maliwali na magavana tofauti tofauti, kila mtu yuandika barua. Sayyidina Umar akataka kujua hii barua imeandikwa Ramadhani, Ramadhani mwaka gani, ili kuwe na record. Akashauri masahaba na rai zikawa ni tofauti, lakini Sayyidina Ali akamshauri kuwa tarehe ya Kiislamu ianzie kuanzia mwaka wa Hijra. Kuna watu walitaka mwaka aliozaliwa Mtume, kuna wengine walitoa rai zingine, lakini rai iliyokubalika na Sayyidina Umar ni kuwa ianzie kuanzia ule mwaka aliogura Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Ndio maana ya kalenda hii ya Kiislamu yaitwa kalenda ya Hijria, kulinganisha na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar ni mtu wa kwanza aliyoweka tarawehe msikitini na akamweka imamu aswalishe, kwa sababu tarawehe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali hii tarawehe raka 20 aliswali msikitini siku ya kwanza, siku ya pili, mara ikawa kila siku kuongezeka watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopea kuwa ile swala isije kafaradhishwa, akarudi nyumbani, akawa yuiswali nyumbani.
Ilipofika wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar na akaona kuwa watu waanza kuzembea zembea na hii swala huenda ikapotea. Wewe imagine Sayyidina Umar wakati wake miaka 1400 aona kuwa watu waweza kuwa wavivu wavivu, wameanza kuwa wavivu wavivu. Sijui akija kuona tarawih yetu ya mwaka huu atasema nini? Manake hakuna watu msikitini tena. Akairudisha Sayyidina Umar tarawih msikitini. Na Sayyidina Ali alipopita akaona misikiti imeng'ara na watu waswali na imejaa, akamwombea dua Sayyidina Umar alipokuwa shakufa shafariki, akasema Mwenyezi Mungu amrahamu Umar na alitilie nuru kaburi lake kama alivyotia nuru katika misikiti yetu, kwa namna watu walivyokuwa wakijitokeza kwa wingi kuja kuswali tarawih katika misikiti. Sayyidina Umar ni mtu wa kwanza aliochapa walevi viboko 80. Hadi hii aliiweka Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Yeye pia Sayyidina Umar ni mtu wa kwanza ambaye aliweka Baitul Mal, akaweka Baitul Mal na akaweka nidhamu za Baitul Mal na register na vitabu vya kuandika ile mali inayoingia na hisabu na kila kitu. Na yeye pia akawa ni mtu wa kwanza kuweka jeshi la Kiislamu ambao walipwa kutokamana na Baitul Mal. Kabla yake ilikuwa Waislamu ikifika time ya vita, Waislamu wanadiwa tu msikitini, haya tueneni jihad, kila ambaye yuko tayari yuenda achukua farasi wake yuenda jihad. Lakini kwa kuwa serikali ya panuka na ya wakubwa, akaandika kazi wanajeshi. Sasa ikawa kuna jeshi mustaqim ambalo lalipo kutoka katika Baitul Mal. Sayyidina Umar ni mtu wa kwanza aliyeweza kuupanua msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masjidun Nabawi ulioko Madina, yeye ndo aliuvunda msikiti na kisha akaupanua, akatengeza sakafu zake na ardhi yake, na pia akaweza kuirudisha makamu Ibrahim mahali inapostahiki kama ilivyokuwa kabla ya Al-Kaaba kuvundika. Maanake Al-Kaaba ilipata mitihani mara kadhaa, na ile makamu Ibrahim yeye akawa ndio mtu wa kwanza ambao aliirudisha mahali pake pa sawasawa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika masala ya mirath, kuna masala ya Umaria ambayo yeye aliyaweza kuyafutu, na hayo masala katika masala ya mirath, mtu akitaka kuyajua zaidi aweza kurudi na akaenda akayasoma. Sayyidina Umar kama nilivyotangulia kusema, khilafa yake ilipanuka sana, akaweza kuweka miji ya Kufa, Basra, Syria, Masri kama miji mikuu katika khilafa yake. Tuseme kama cities. Huku kwetu utasema capital city ya Kenya ni Nairobi, lakini pia kuna miji mingine, kuna cities zingine, kuna Mombasa, kuna Kisumu, kuna Eldoret. Sasa hii miji mikubwa yote yeye Sayyidina Umar katika khilafa yake, khilafa ilikuwa iko Madina, ndio ilikuwa kama capital city yake, lakini akaweka miji mingine Kufa, Basra, Syria, Masri, yeye akawa Ndio mtu wa kwanza aliyoleta mabadiliko kama haya katika khilafa. Sayyidina Umar aliweka chakula, nyumba ya chakula, tuseme kama huku kwaitwa msafar khan, majumba ambayo watu ambao wasafiri walikuwa wakipitia, wakikwama, wakiwa na matatizo ya chakula, hupitia katika nyumba kama zile, wakaweza kupata chakula, wakaweza kupumzika, kisha wakaendelea na safari yake. Alikuwa akiwekea ngano, akiwekea tende katika nyumba kama zile, zabibu, unga, ili yoyote ambaye ana matatizo katika safari yake basi atakuwa ni mwenye kusaidika katika nyumba kama zile. Hizi ni miongoni mwa auliyat za Sayyidina Umar ambazo tumeafikiwa kuzitaja, na ziko nyingi zaidi, lakini kwa sababu ya wakati tutakoma hapa inshallah taala, na Mungu akituafikia kesho inshallah tutaangalia wafat, namna Sayyidina Umar alivyofariki inshallah taala. Kama kuna maswali yoyote inshallah Alhabib ataweza kujibu. Najua siku mbili hatujachukua maswali.
Abdallah, swali
Naam, Said.
naelekeza kwako wewe
Au usinielekeze kwangu. Swali.
kwenye nukta ya jana kusema ile safari ya Saidina Umar, alitoka na ngamia mmoja, wakagawanya nusu ya safari akaenda kwa miguu, na yeye alikuwa ndio khalifa, ndio yeye alikuwa kwa mwadilifu, atunza mali, lakini sasa yeye alikuwa kuna V8 na Range Rover. Sikwambii kwenda Malindi na ndege, Bamburi tu hapa, na time ile ilikuwa ni jangwa sana, na safari iko kubwa kutoka Madina mpaka Yerusalemu. Sasa yeye kama alikuwa ni khalifa, lakini yeye alikuwa na stahiki ya kuwa na mshahara wake, asiishi kwa tabu shekhe, kama vile ulivyosema kanzu yake ilikuwa kuna viraka 17, basi hata kama hakuvaa mpya kanzu, akavaa kidogo kanzu nzuri, na ile kujitaklifisha shekhe ilikuwa ni sawa upande wa dini, maanake dini haijatukataza kuishi uzuri, kula uzuri, kutumia uzuri. Kitu kilichokatazwa ni israfu. Naam.
Swali ni kuwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu wardah katika safari yake kwenda kuftahi ama kwenda kuchukua ule ufunguo wa Qudsi, alipanda ngamia na wakawa wapishana baina yeye na yule mfanyikazi wake, na nguo alizovaa ni zile ambazo zilikuwa na viraka na kila kitu. Yeye yastahiki kuwa, kwa kuwa ni khalifa, astahiki kuwa ana vipando, labda kama si nguo mpya basi nguo nzuri zaidi. Kusema la ukweli, hiyo ni judgment ama decision ya yeye mwenyewe khalifa. Na utaona katika tarehe ukisoma, hata Sayyidina Abu Ubaida alipokuwa yataka kuingia katika Qudsi, alimkabili akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, tukunulie nguo, tukuletee nguo. Lakini yeye mwenyewe akasema, nahnu qaumin azana Allah bilislam, sisi ni watu ambao tumepata izza kwa sababu ya Uislamu, na siku yoyote ambayo tutakwenda kinyume na Uislamu, tukafuata matamanio ya nafsi zetu, tukaangalia watu watatuona vipi sisi, basi Mwenyezi Mungu atatutweza. Unaona? Kwa hivyo hiyo ni decision yake kama khalifa, kuwa yuaona kuwa yeye kila kitu atakuwa masul.
Shona, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atam account kwa kila kitu, hata ile shilingi moja atakayoitumia. Saidna Umar alikuwa yuogopea kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akawa ni katika zuhdi, katika uchamungu wake radhiallahu anhu, kuhakikisha kuwa atatumia pesa kidogo anazo zinazomtosha yeye tu, wala hatotumia zaidi. Na ukiangalia pia kula kwake, wakati kulipokuwa na njaa alikuwa akihakikisha watu wote wamekula mwanzo, kisha yeye kitakachobakia ndo atakula. Lakini yeye ndo Amirul Mu'minin, yeye ndo afaa kuwa na nguvu ili awaguide wenza, awasimamie raia. Lakini akasema la, mimi nitakula wa mwisho. Amuona mtoto wake Asim yuala, amwambia wewe huwezi kula kwa sababu watoto wa maskini hawajakula. Kwa hivyo ni katika uchamungu wake Saidna Umar radhiallahu anhu kuhakikisha kuwa yeye ndo wa mwisho. Ushaona, katika khilafa, katika uongozi yeye ni wa mwisho kufaidika, mwanzo wafaidike umma wake. Na hii pia ni katika uadilifu wa Saidna Umar. Safari moja kuna bwana mmoja alikuja kutaka kumuona Saidna Umar radhiallahu anhu. Kija Madina pale auliza, akamwambia Saidna Umar yuko, utamuona yuko chini ya mti pale. Akenda radhiallahu anhu, amelala, ameweka viatu vyake, amelala chini ya mti, naye ni khalifa. Yule bwana kuona vile akasema maneno haya: hakamta wa adalta faaminta fanumta. Umehukumu, umetukua uongozi ukawa ni hakimu, ukafanya uadilifu katika uongozi wako, ukapata amani katika serikali yako, na ukapata usingizi. Lau angekuwa hana uadilifu Saidna Umar hangeweza kulala chini ya mti, hana maaskari, hana kitu chochote. Lakini kwa kuwa alikuwa ni mwadilifu, aweza kuwa accounted kwa kila shilingi aliyoitumia katika Baitul Mal, akapata amani. Kwa hivyo ni katika zuhudi yake Saidna Umar na uchamungu wake. Na wako hata huku kwetu kulikuwa na maulama wetu wakiletewa mavyakula, lakini hawali, wataenda kutafuta mkate mkavu au tena maji ale. Ni katika zuhudi zao, ni katika uchamungu, na kila mtu ana level yake ya uchamungu. Sisi waweza kuwa labda hatuwezi, labda uchamungu wetu nkula pilau ndo uchamungu wetu, lakini kuna watu wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa masiku matatu manne hajakula, hakujawaka moto katika nyumba yake, na yeye alikuwa ndo Rasulullah, ndo Habibullah. Lakini twatofautiana katika zuhudi yetu. Wallahu rasulu alam. Haya maswali hapa kwa mahali basi kwangu.
Si swala hili, si swala hili.
Naam.
Nasema hivi, kuna kauli zingine wale mahafidhi walikuwa washamsoma Saidna Omar kwa namna vile atakavyokuja, ilikuwa wajibu aje vile vile alipokuwa ameamua kuja, walikuwa washamsoma atakuja hivi hivi hivi, atakuwa na sifa hii, atakuwa na sifa hii. Sasa angeibadilisha, angejulikana huyu siye yule Saidna Omar.
Naam, iko riwaya hiyo kwa yule Safronas alikuwa yajua uadilifu wa Saidna Umar na namna alivyokuwa akiishi. Ndio maana hata alipopelekwa kina Saidna Khalid bin Walid akasema huyu siye huyu. Naam. Naam.
Salamu alaykum.
Salamatullah.
Sasa shekhe, siku ya watu kufufuliwa kwenye hukumu, Mungu ataonekana dhahir au?
Masala ya Mungu kuonekana ni masala yana ikhtilafu, na madhhabi ya Ashaira, madhhabi manne haya, wasema Mungu ataonekana, na baada ya kwa watu wote washafanywa kila kitu, sasa wataulizwa, je, Umepata yale mwahidiwa, tumepata ya Rabb. Kisha ukaomba Mungu, lakini kuna kitu kimoja hatujakipata, hatujaona, hatujakuona wewe. Basi Mwenyezi Mungu atatajali pale, watu wote watamuona. Madhhabu mengine wakataa, wasema Mungu haonekani, lakini ziko aya ambazo kwamba zaothibitisha kwamba ataonekana. Wale ambao kwamba hawazikubali aya hizi, si kwamba wakataa, wasema la, tafsiri yake, komentari yake ni kwamba hatutomuona kama tuonavyo hapa. Kweli Mungu asema la yudrikul absar wa huwa yudrikul absar, la tudrikul absar, jito lako halimdiriki Mwenyezi Mungu, pate kucomprehend ukamwona mtu Mungu ni hivi. Wa huwa yudrikul absar, yeye ndio adiriki, jito lake ndio adiriki kila kitu. Na ikhtilafu hii ni baina ya hawa Shia na baadhi ya Sunni wengine na maibadhi pia wasema Mungu hataonekana.
Shekhe,
Sawa Sheikh. Haya, watu wameshaingia ndani ya pepo, hakuna tena cha ibada, hakuna cha nini tena hapo, sio? Haya, sasa wale wa peponi watamuona.
Ndio hawa wanasema huko peponi hayo madhhabi yasema hapa, hayasemi huko peponi. Huko peponi hakuna cha kusema, wasema hapa kwa tafsiri zao zile aya kwa neno, lakini sisi tusema hata Mungu ataonekana, na hilo si jambo gumu kwake.
Shekhe, katika zile siku tatu Mtume aliyoswali tarawih msikitini aliswali rakaa 8 ama 20? Na ikiwa ni 8, hawa wanaoswali 8 misikiti yetu wana wajibu ya madalili ya kufuata hilo kuswali 8 wakatosha.
Masala ya tarawehe ni masala ambayo kwamba yako wazi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali siku mbili, pengine asema siku tatu, na maswahaba baada yake wakaendelea kuswali wakati wa khilafa Sayyidina Umar. Sasa hadithi ilileta utata ni hadithi ya Sayyidina Aisha inayosema kwamba Mtume hakuongeza wala kupunguza katika kiamu leili Ramadhani au malamtana zaidi ya raka 8 pamoja na witri 3 na kwa 11. Sasa suali ni kwamba maswahaba walifanya vipi? Na wao ndio walikuwa karibu na Mtume, na wao ndio waliomtaja Mtume. Watu wamekuja kuiona hadithi ni watu waliokuja baadaye wakasema kuna hadithi hii. Ni maswahaba hawakusema bwana Mtume alikuswali 8, wao waliswali 8 wakaswali na 3. Interpretation ya hadithi kama Ibn Taymiyyah asema swala ya usiku si idadi, watu wasitetee idadi, watu watetee khushui na urefu ya ile swala ndio muhimu. Lakini sasa swali ni kwamba je, maswahaba walikuwa hawajui? Kwa sababu wamezua kitu ambacho kwamba Mtume Kwa kuwa alikiswali 8. Mtume hakusema kwamba hii tarawehe fanyeni 8, wala hakusema fanyeni 20. Hakuna 8 wala 20. Masahaba waliswali 20. Watu wa Madina waliswali 36. Kwa sababu wasema bwana, thawabu za Madina ni kidogo kuliko thawabu za Maka. Kwa hivyo sisi tutaongeza. Huku twafanya unishindani, twafanya pia ni kwa sababu na 20 nyingi watu hawaziwezi. Ikiwa huziwezi sawa, swali 8, lakini usione kwamba wewe waswali 8 wewe ndio ahaki kuliko maswahaba. Maswahaba wao wajua zaidi kutushinda sisi. Na Mtume hakuambia watu msiswali 20, wala hakuambia watu msiswali swalini 8. Hii ni watu walikuja baadaye wakaja wakaiona hadithi hiyo kwamba Sayyidina Aisha alisema, na wake za Mtume hawakuipinga hiyo hadithi ya raka 8 na 3 ziwe 11, lakini ikifahamika zamani hadithi hiyo hiyo zamani ikifahamika vingine, sasa yafahamika vingine. Zamani ikifahamika kwamba Mtume ilikuwa wakati si Ramadhani akiswali 8 na 3 za witri. Hii ndio mafhumu walikuwa nayo. Lakini sasa imefahamika kwamba Mtume alikiswali 8 kama tarawehe, aliswali 8 kama qiyamul leili, tena isipokuwa usiku tena ambao kwamba si Ramadhani.
Ramadhani.
Swala ya tarawehe ni baada ya lishai na ina jina lake haswa tarawehe, na walofanya ni kina Sayyidina Umar. Ikiwa wao hawamjui hawamekosa, basi na watu wote watakosa. Na haikusemwa kwamba swalini 8, wao waliswali 20 na hili ni jambo, na Mtume aliswali na wao. Sasa masala ya kuwa je, Mtume aliposwali aliswali 8 au aliswali 20? Kwa sababu masahaba jamaa hawakuswali 8, waliswali 20. Wala haina haja ya kugongana na watu kutia ushindani kwenye jambo kama hili. Kila ukifanya nyongeza zaidi ni vizuri zaidi. Wenye kuswali 40, wenye kuswali 100, kuna watu wakiswali raka 300 kina Thabit al-Bannan, Zainul Abidin akiswali raka 1000. Na wewe swali vile uwezavyo, usione lazima kwamba twafunga msikiti sisi maadamu mshaswali 8 hakuna ruhusa tena ya kuongeza. Au watu waswali 20, wengine wakiswali 8 wafungie msikiti, hamutoki mpaka muswali. Haina haja ya kulazimishana hivyo wala ushindani huo.
Tayeb.
Naam.
Sheikh, wanyama watahukumiwa vipi yaumul Kiyama?
Kuntum turaba, watakuwa mitanga tu, hawana kunu.
Baada ya visasi, sio?
Naam.
Baada kama watalipizana visasi.
Baada ya visasi, naam. Taabani bwana.
La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim.
La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah
rabbul arshil azim.
La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Kareem.